Mungu huwa hachagui watu waliozimia kwa kitu kimoja. Mungu huwa hachagui kwa watu walioridhika na kitu kimoja. Mungu anachagua watu ambao hawaridhiki na kitu kimoja, wanaangalia mbele, wanaangalia mbele. Hawa jamaa basi akawaleta watu chini ya maji. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakaye aramba maji kwa mlimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo utamweka kando. You see? Kadhalika kila mtu apigia magoti kunywa, Mstari wa 6, kunywa na hesabu yao na, sorry, rudi nyuma kidogo. Kama vile arambavyo mbwa, huyo utamwacha kando. Kadhalika kila mtu apigia magoti kunywa maji. Wajamaa walichumana mmeo wakachukua, wanaramba hivyo, wanaangalia, mkono umeshika bunduki. Hao Wameru wengine waliweka silaha, wakapiga magoti, wakatumbukiza kichwa. Brother, umetumbukiza kichwa kwenye hiyo ajira. Na sasa umetumbukiza kichwa kwenye hiyo biashara, umeishia kule kabisa. You don't think out of the box. Umeweka kila kitu pembeni, umesharizika. Mungu asafiri na watu waliorizika. Mungu anasafiri na watu wanaoona kule mbele. Jamaa amechukua maji wakaramba, afu anaangalia, hapo mkono umeshika bunduki. Mungu afanye mikono yako iwe na bidii katika jina la Yesu. Unajua maana mikono kuwa na bidii, unafanya hiki, unafanya hiki, unakutanisha kati. Sio kwamba mkono unasubiri ukule. Hapana, hapana. Nilikwambia vizuri ile jana. Naona hao waliopiga magoti maana yake nini? Wamejisahau. Maana kupiga magoti ni kujisahau. Ni kujisahau. Kuna watu wamejisahau. Umeridhika na ile biashara, umeridhika na wako ka ajira, umeridhika na wako ka mshahara. Anzisha ka mpango wa kando. Sisemi mpango wa kando mchepuko, si mkanikoti vibaya. Anzisha kitu kingine pembeni. Anzisha hata barabara, biashara ya mboga. Anzisha hata biashara ya maji. Anzisha kitu kingine, usirizike na hiki kile uko nacho yenyewe. Anzisha vitu. Kuwa busy. Weka hata karanga hapo. Sema sasa ukiweka karanga hapo si utakula zote. Na unapenda kula ovyo. Paki karanga kwenye pakti, weka pale kwako. Inaweza kuwa umepaki karanga 50 kwenye pakti 50, na kila pakti unauza 500 500. Na hii pakti moja inawezekana thamani yake mpaka pale imefika ni 300. Uone ukiuza karanga 10 tayari una 2000. Maana yake una hela ya pikipiki ya kurudi nyumbani. Hujagusa kitu kingine huku. Problem hizi eti tunahisi utajiri ni kuwa na mamilioni ya hela. Hapana. Utajiri sio na mamilioni ya hela. Sio kweli.